Yes, karibu mdau wa Fresh TV kwenye new update ya Fresh TV Tanzania. Usisahau kusubscribe my YouTube channel ya Fresh TV na kugusa turn on ili uweze kupata habari zote zinazoendelea ndani ya Fresh TV Tanzania. Leo bwana, tunafahamu ni tarehe mosi kabisa ya mwezi mosi mwaka 2023. Kwa hiyo tumetoka kuacha mwaka 2022, kwa hiyo tuko kwenye mwaka mpya kabisa ambao leo ni siku njema kwetu. Leo bwana, tumepita pita kwenye kunyapia nyapia zetu tukaona sio mbaya kwa sababu huu ni mwaka mpya. Kwenye new update tunataka tuje kiupya zaidi. Nini ambacho tunataka tukwambie bwana? Leo kuna mpya ambayo imetokea tarehe mosi kabisa ya mwezi mosi kuhusiana na mwanadada Kajala. Tunafahamu Kajala bwana alikuwa anazungumzwa sana mambo ya mahusiano, lakini sasa hivi tunajua kwamba Kajala ametulia zake nini, anafanya mambo yake ya kujenga taifa hili. Lakini leo bwana ameposti picha moja hivi akiwa amevaa kinguo kama kipensi hivi akiwa home nini, lakini baada ya kuposti alikuwa amejiwishi mwenyewe kuhusiana na Happy New Year ya mwaka huu ambao ni mwaka 2023. Kwake amejitakia uwe mwaka wa mafanikio na uwe ni mwaka bora zaidi kwake, kwa sababu tunafahamu mwaka 2022 pia ulikuwa ni mwaka bora kwake. Kuna mambo mengi ambayo aliyafanya ni mazuri na ya kuweza kuonyesha pia kwenye tasnia nzima ambayo Kajala yuko nayo, ana mafanikio makubwa sana. Lakini kikubwa ambacho kimetushtua na ambacho tunataka tukwambie mdau wa Fresh TV, tunajua kabisa kwamba Kajala alikuwa ni wife wa Harmonize, lakini Harmonize tunajua kabisa alikuwa yuko tofauti kabisa na timu yake ya Wasafi. Lakini kitu ambacho kimetushtua na kutuweka tuweze kukuambia mdau wa Fresh TV uweze kupita pia kwenye page yetu uweze kuangalia hichi ambacho Kajala amekiweka. Romy Jons ambaye tunafahamu ni brother wa Diamond Platnumz. Kuna kitu ambacho amecomment. Unajua amecomment nini? Hichi hapa nakusanua bwana. Romy Jons baada ya kuona picha ya Kajala alivyojiwish kwenye kujitakia heri ya mwaka mpya, Romy akaja bwana akaniambia unitafute na maongezi na wewe. Afu Kajala amekuja akaviweka vimoja vya kucheka tu kwenye comment ya Romy Jons. Lakini najua itakuwa imezua maswali mengi sana kwenye comment mbalimbali za wadau ambao wameweza kupita nao kwenye page ya Kajala. Huyu hapa anaitwa mwisho underscore man 760 anasema Romy sio hivyo bwana. Huyo mwingine tena anaitwa official Dozie akaja akasema Kajala ukiachwa ndio ndio au sio? Mwingine anaitwa Jubilee akasema Kajala unapiga mwingi. Tukaona pia kuna comment kutoka kwa Bruce underscore Haraka, yeye akisema wewe ni mama safi sana, sura nzuri, rangi njema. Huyu mwingine anasema Savado underscore 10 anasema usitafute kiki brother. Yeah, huyu mwingine anaitwa Jelly Po Bongo Flava anajiita hivyo, lakini pia naye amecomment amesema queer of question cannot be para. Ui, I say hichi Kiingereza hichi mzee wangu kimekuwa kigumu sana kwangu kukisoma, lakini comment zimekuwa nyingi sana baada ya Romy Jons kuweza kucomment kwenye picha ya Kajala Masanja. Mama yake na Paula huyu, tunaelewa kwamba hapa karibuni mambo yalikuwa sio mambo kwa upande wake na Harmonize, lakini Romy bwana ameweza kusanuka na kuweza kutoa ya moyoni kwamba Kajala amtafute. Nini anataka kutafuta Romy Jons? Mimi sitaki kuwa na mambo mengi sana, lakini naweza nikasema huenda sometime tunafahamu bwana Romy ni mtu wa masiara sana. Kwa hiyo huenda akawa kama anapita tu pale na kuweza kumweka awe happy zaidi Kajala. Lakini mimi nikushauri mdau wa Fresh TV, kama una comment yoyote, dondosha comment yako kwenye hichi ambacho Romy Jons amekicomment kwenye page ya Kajala Masanja kuhusiana na picha yake ambayo yeye amejiwish kwenye Happy New Year.